Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize. Hii ni baada ya Harmonize bana kuonekana kwamba kama vile hivi sasa bana amekuwa akiyumba sana kwenye swala la mziki, na Harmonize bana imeonekana kwamba amefika mbali zaidi baada ya kuachana na mrembo Poshy Queen kuzungumza kusema kwamba hivi sasa ataishi maisha yake na wala hana mpango wa kurudiana na Kajala Masanja, kwa maana kwamba Kajala Masanja ni mzee. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mzee mzima Harmonize bana baada ya kuenea kwa taarifa kwamba ameachwa na baby girl wake, hapa namzungumzia Poshy Queen, imemuibua mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Bidada Mange Kimambi ameachia ujumbe ambao umeonekana kwamba kama vile akimzungumzia mzee mzima Harmonize na kumwambia kwamba naomba umkome Kajala Masanja, kwa maana kwamba hivi sasa Kajala Masanja yuko na maisha yake, hivi sasa Kajala Masanja yuko anaendelea na maisha yake. Kama Kajala Masanja alikutapeli pesa kipindi hicho, sasa isiwe chanzo cha wewe kuanza kumzungumzia kila siku mtandao wa kijamii kuonekana kwamba pesa zako zinakuuma, kwa maana kwamba kama yeye alikutapeli pesa na wewe pia uliutumia mwili wako, kwa hiyo mmeshamalizana hapo. Kwa hiyo endelea kufanya maisha yako. Itoshe tu kusema kwamba hivi sasa bana Harmonize, mziki unakushinda kweli kweli kakaangu. Nilikuwa na kuheshimu, nilikuwa na kusupport kwa muda mrefu sana, lakini hivi sasa bana nimeanza kunyanyua mikono kwa sababu umeamua kuhama kwenye mziki ambao umekuwa ukiuimba, watu wamekuwa wakikufuatilia. Sasa umehamia kwenye chama, kwa maana kwamba kila siku umekuwa ukiimba nyimbo za chama, kila siku umekuwa ukiimba nyimbo za club. Sasa kwa msanii mkubwa kama wewe unadhani kwamba unaweza kupata show nje ya nchi kweli kwa kuimba hiyo miziki yako ya chama cha CCM? Lakini vile vile unaweza ukapata show kweli nje ya nchi ya Tanzania kwa kuimba hizo nyimbo zako za kuisifia Yanga? Kweli ni kwamba kakaangu umepuyanga kweli kweli, na hii ni kutokana na wewe mwenyewe kuendekeza sana mapenzi kuliko kazi, na ndio maana wote wale ambao wamekuwa wakipita kwako wamekuwa wakikutapeli, wamekuwa wakikudrop down kiuchumi. Inatakiwa uelimike, ushtuke. Huyo ambaye anakushauri inatakiwa umfute kazi, umtafute mshauri mwingine ili aweze kukushauri kwa namna moja au nyingine, ili uweze kurudi kwenye mziki wako ule wa mwanzo, kwa maana kwamba wewe ni msanii mkubwa, lakini unaendeshwa na mapenzi na ulimbukeni wa mapenzi ndio unakufanya uweze kupotea kwenye game, kwa maana kwamba ukisimama vizuri hata Diamond hakuwezi, lakini wewe mwenyewe umekuwa ukijichanganya mara mapenzi, mara siasa, mara mabange. Ni kitu ambacho kiukweli kinakudrop kwenye mziki wako kakaangu. Hem shtuka, hebu elewa hiki ambacho kinaonekana kwa upande wako kama vile unapotea kwenye game. Hebu angalia record label yako hivi sasa jinsi venye inavyodhalilika, kwa maana kwamba ulikuwa na wasanii wengi kweli kweli ambao wamekuwa wakikusupport, ambao wamekuwa mkisukuma gurudumu vizuri la Konde Music Worldwide, na kiukweli ilikuwa tishio hapo Tanzania. Lakini hivi sasa bwana, kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kudrop kuimba manyimbo ya chama, lakini pia unazidi kudrop kuimba manyimbo ya kusifia klabu ya Yanga. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hii ni kumzungumzia mzee mzima Harmonize kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mzee mzima huyu. Lakini pia ukiachana na bidada Mange Kimambi, hata mashabiki wa Harmonize nao pia wamekuwa wakichukizwa juu ya mienendo ya Harmonize hivi sasa ambayo amekuwa akifanya, kwa maana kwamba amekuwa akiendekeza sana masuala ya mapenzi, lakini ametengeneza mazingira ya kutupilia mbali swala la muziki, na ndio maana hivi sasa nao muziki umekuwa ukimtupa mzee mzima Harmonize mpaka kuhamia masuala ya chama, sasa kuanza kumsifia rais wa nchi, lakini vile vile kuanza kutengeneza mazingira ya kuanza kuisifia klabu ya Yanga. Kwa ni kitu ambacho kiukweli haikatazwi msanii kusifia chama, lakini ilitakiwa yeye kama msanii bwana aangalie kwenye upande wa pili katika zima la muziki wake. Sasa muziki wake umekuwa ukidrop sana, amekuwa akiachia albamu ambazo hazieleweki, amekuwa akiachia albamu ambazo haziendi, wakati kipindi kile Harmonize alikuwa akiachia albamu zimekuwa zikienda kweli kweli. Kwa hiyo Harmonize inatakiwa akae chini ajitafakari juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya. Ukweli ni kwamba anaangamia. Ni kauli ambazo pia amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kumhusu mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide, wakiunga mkono kile ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi. Lakini pia ikumbuke kwamba hivi sasa bwana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kukienea kwa taarifa za Harmonize bwana kupigwa kibuti na baby girl wake, hapa namzungumzia Poshy Queen bwana, na tuliona Poshy Queen siku ya jana bwana aliposti ka video clip ambako kiukweli kalitembea kweli kweli kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Poshy Queen naye huenda amenyonya pesa kutoka kwa Harmonize, kwa sababu tokea kusambaa kwa taarifa kwamba Poshy Queen ameachana na Harmonize, Poshy Queen amekuwa akifanya starehe nyingi za gharama kubwa sana. Tuliona Poshy Queen akiposti ka video ambako amejipongeza yeye mwenyewe kamkoba ambako ilikuwa kana nembo ya Gucci, ambapo ilipotoa kueleza kwamba amenunua kwa Wa thamani ya shilingi milioni 3 za Kitanzania, ambapo kwa pesa hii ni nyingi sana kwa bibie Posh Queen, kwa sababu Posh Queen hatujui kazi ambayo anaifanya. Huenda hizi pesa ambazo amechukua kutoka kwa Harmonize ndizo hizo ambazo anaanza kutengeneza mazingira ya kuanza kulabata, kwa sababu hata kipindi kile tuliona bidada hapa namzungumza Kajala Masanja alipoachana tu na Harmonize alianza kufanya starehe nyingi sana. Tuliona alimfungulia duka kubwa tu mwanae Paula, lakini pia alimnunulia gari mwanae Paula na kufanya mambo mengi sana makubwa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hiki ambacho nimekizungumza bidada Mange Kimambi kina ukweli, kwa sababu hivi sasa Harmonize bwana amekuwa akidrop sana kwenye industry ya muziki, na hii ni kutokana na kuendekeza mapenzi. Hawa wanawake ambao anakuwa nao wamekuwa wakimfilisi sana mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo pia hata Posh Queen bana, hizi pesa ambazo anatamba nazo hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, dhahiri shahiri ya kwamba amezitoa kwa mzee mzima Harmonize. Lakini baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Harmonize na Posh Queen bana ameachana, Wawira bana hajazungumza chochote, licha kuwa watu wengi wameona kupitia kurasa zao za Instagram bana Harmonize ameamua kumlamba block bidada Posh Queen, lakini pia Posh Queen naye pia ameamua kumlamba block na kumunfollow mzee mzima Harmonize. Lakini wamefika mbali zaidi kufutiana kila kitu ambacho alishakupiga, kwa maana kwamba picha ambazo alishakupiga mzee mzima Harmonize na Posh Queen ameamua kufuta kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini vile video clip ambazo alishakupiga akiwa na bidada Posh Queen naye pia ameamua kuzifuta. Lakini pia on other side kwa bidada Posh Queen naye pia amefanya hivyo hivyo kama alivyofanya Harmonize, naye pia ameamua kufuta picha zote pamoja na kumunfollow na kumblock mzee mzima Harmonize. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii, na watu kuendelea kumshauri mzee mzima Harmonize inatakiwa akae chini ajitafakari ili atengeneze muziki ule ambao alikuwa akiufanya zamani ambao umekuwa ukikonga nyoyo za mashabiki zake. Lakini hivi sasa mashabiki zake bwana wamekuwa wakihangaika sana muziki wa Harmonize, kuonekana kwamba anayoyafanya hivi sasa bwana kama vile Harmonize ameanza kupotea. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na kufika mbali zaidi watu kuzungumza kusema kwamba ndio maana hivi sasa Harmonize bwana hata show zile za nje ya nchi hana sasa hivi. Hata yule manager yake Jembe ni Jembe ambaye amekuwa akimsimamia kama vile ameanza kumfungia vioo hivi mzee mzima Harmonize juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa maana kwamba aendekezi muziki, ila yeye amekuwa akiendekeza sana masuala ya mapenzi na wanawake ambao anakuwa nao ni wanawake wa gharama kweli kweli, wamekuwa wakimfilisi mzee mzima Harmonize. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hiki ambacho amekiandika bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter. Unaweza kuzungumza juu hiki ambacho amezungumza bidada Mange Kimambi? Nadhani kwamba ni kweli Harmonize amekuwa hivi sasa na drop kimziki, na hii ni kutokana na kuendekeza mapenzi kuliko kazi, pamoja na kuendekeza kuimba nyimbo za chama, lakini pia kuimba nyimbo za klabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Yanga. Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwamba ni kweli au Mange Kimambi amekuwa tu akimzungumzia Harmonize ili kutafuta trending? Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana next video. I hope umeenjoy juu hiki ambacho nimekusogezea. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambacho na trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo hadi tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi maana Bio Media ni kitu chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.